Muriega, muriega ringi. Njitagwa Paul Musimi Nzengu, ndi mbunge wa kuria kwitagwa Mwingi North. Makasi ni muriega? Kana mutirenda ritwa riu? Murenda? Good. Mwaseo? Mwaseo ingi? Mimi siwezi ongea sana. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ametulea sisi, amenilea mimi na mimi akaniachia kiti ile ambayo ilikuwa ndogo kwake, akaniambia nishikilie. Kwa hivyo nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa nyinyi watu wa Gichugu na watu wa Kirinyaga. Mheshimiwa Kalonzo, mmesikia kwamba hata ni muthoni wenu ama namna gani? Na mimi niko hapo hapo kwa sababu ule msichana ameolewa huku ni msichana wa kutoka kwangu. Nataka niseme ile maneno ambayo imesemwa, kwa sababu mzee, nimesoma eulogy ya kwamba alikuwa mwanasiasa, alijaribu huku na akajaribu Nairobi, na amekuwa chairman wa Democratic Party huko Nairobi upande wa Embakasi na Nairobi County. Nataka niseme ya kwamba kwa sababu alikuwa mwanasiasa, atalazwa kama mwanasiasa, ama sivyo? Kule kwetu nasemanga ya ilomukuba itwikakyau ndewa, yaani ile njau ikiwekwa ile makasi inakuwa nini? Mnasemanga nini? Ndegwa. Na sisi tunasema ndewa. Na kwa hivyo mtu akijaribu siasa atazikwa kama mwanasiasa, hata kama hakuchaguliwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu jambo moja, ile maneno Rigathi amesema ya kwamba sisi ni macousins, 2027 tutaenda hivyo, na mnakumbuka ya kwamba tulianza hivyo wakati wa independence. Si mnakumbuka tulikuwa pamoja wakati wa Paul Ngei na Uhuru na Jomo Kenyatta. Mtu mwingine akaingia hapo katikati akaharibu hiyo fabric. Msivunje tena. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Vau aria ũboro wa ma atĩ mwanasiasa agĩrĩirwo nĩ kũthikwa na full rights cia ndũĩ, tondũ korwo nĩ mũnjeci mangĩũka matorekie ndũĩ. Koguo barua siasa nini ona ya one term mũtigakĩmake. Now, without much ado, I want to welcome my dear friend and younger brother, Eugene Wamalwa.
Father na Kanisa Takatifu la Katoliki, Mama Sarah, Mama Rosebella na familia yote ya mzee, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Ngai no mwega ende shule. Asanteni sana. Nimekuja hapa kama rafiki wa familia kusema pole kwa mzee, kusema pole kwa familia kupoteza mzee wetu. Vile vile niko hapa kama mwanaume Mkatoliki kuja kusema pole kwa Wakatoliki wenzetu kupoteza mwenzetu. Nasema poleni sana kwa kumpoteza na tuko pamoja. Nikiwa hapa pia nishukuru sana Kanisa Katoliki, sababu Kanisa Katoliki limekuwa linasimama na Wakenya. Father, we are very, very grateful for the leadership in the Catholic Church, particularly wakati huu ambao tumeona nchi inapoteza mwelekeo. 75% ya Wakenya wamesema, according to the latest opinion polls, wamepoteza imani na hii serikali, ya kwamba nchi imechukua mwelekeo mbaya. Kenya is headed in the wrong direction. Na ndiyo sababu tukiwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua na timu yetu kubwa kabisa ambayo tunaunda, twataka tuelekeze nchi pahala pazuri, na ni lazima tukosoe serikali hii pahala wamepoteza mwelekeo. Wakianza kuua Wakenya kwa kiholela, vijana wadogo wanatekwa nyara, wanauawa, wanapigwa risasi hadharani Nairobi, tukiona kwa macho yetu, tuwasema hatutakubali. Na sio tu watoto wetu ama wananchi, hata mapadri wetu. Father akiwa hapa amepoteza wenzake wawili. Father Alois Bett aliuawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia ameuawa kinyama kabisa.
Mwezi unaisha, hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliuawa na nani na ni kwa nini. Na ndio sababu tukiwa hapa tunataka tuambie serikali hii, na jana tumemwona mzee wetu Raila Odinga akiwa kwenye ile kamati ya baraza la mawaziri. Mimi nilifikiria Mheshimiwa Raila akiwa kule ataambia serikali ukweli, atetee vijana Gen Z waliouawa 2023 kwa maandamano ile ya Azimio. Hadi sasa hakuna askari ameshikwa. 2024 Gen Z wetu wameuawa wakifanya demonstration against Finance Bill 2024. Hadi sasa hakuna familia imekuwa compensated. I thought the Honorable Raila Odinga would be fighting for justice, for compensation for the young lives that were lost, for accountability. Hakuna askari hata mmoja ameshikwa. Badala ya Bwana Raila atetee watoto wetu ambao bado wanauawa hadi sasa. Kijana Boniface Kariuki ameuawa juzi on the streets of Nairobi. Na mimi nasikia badala ya kutetea Boniface Kariuki hajaongea hadi sasa, anatetea mtu anaitwa ADANI. ADANI ambaye alikuwa amekuja through a corrupt deal kuchukua Jomo Kenyatta International Airport, kuchukua KETRACO. Yeye ndio ako kwenye SHA. Tunasikia iko deal ingine kule Kenya Ports Authority, anataka kununua ile, kunyang'anya ile port yetu. Badala atetee hayo, Bwana Raila anakuja kutetea ADANI bwana. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Asante sana.